Alikiba kapotea, Alikiba kapotea, Alikiba kapotea.
Who are you? Funga mdomo wako.
Hao machinga mnabisha. Inaitwa Kunenge Site limesimama.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Tukiachana na chuki binafsi, Diamond yuko vizuri kuliko wote. Na kama mtu yuko vizuri, tunatakiwa tumsupport. Kama hivi alivyochaguliwa kwenye hizo tuzo, tunatakiwa tumsupport. Sio tufanye, yani tusiweke makundi, tusibaguane, yani vitu kama hivyo. Kwa kumsupport Diamond tunatakiwa tumsupport kwa kumpigia hiyo kura anayotakiwa kumpigia.
Kuna jamaa anaitwa Mwijaku. Mwijaku kasimama kidedea kweli kweli na kusema kwamba watu wasimpigie kura Diamond Platnumz kwenye hizi tuzo. Wewe unazungumziaje kauli ya Mwijaku kutomsupport Diamond Platnumz?
Mwijaku kama Mwijaku mimi namfuatilia na yani naangalia kile anachokiandika kila kukicha. Lakini mimi binafsi sijapenda kwa sababu kuna vitu vingine anaongea ni kama ana jaziba fulani, kama ana chuki fulani hivi za kumfanya yani kwamba watu wamchukie Diamond. Mimi binafsi sijapenda yani anafanya Mwijaku. Mimi ninachoshauri Mwijaku kama Mwijaku, yani yeye alitakiwa ni mmoja ya watu ambao wanatakiwa tumsupport Diamond kama wa Tanzania. Umenielewa? Lakini sio kumfanya Diamond aonekane kama vile hafai, sijui na nini. Yani mimi sijaona. Yani tuache chuki binafsi. Ujue mtu aliyepewa kapewa. Na Mungu kila mtu anampa kadri ya uwezo wake. Diamond kapewa. Yani tukubali, tukatae, Diamond ndo star wetu hapa Tanzania kwa muziki. Yani hakuna mwingine. Wengine wapo wanajitahidi, kila mtu kwa kadri ya Mwenyezi Mungu alivyomwezesha, lakini Diamond yani ndo kila kitu. Kwa hiyo anatakiwa tumsupport. Yani hakuna lingine, ni kumsupport. Akishinda Diamond, Tanzania ina shine duniani. Unaona? Akishinda, yani shida ni kwamba watu wanataka watu wao ndio wangekuwa nominated. Haijakuwa hivyo kwa sababu Diamond amekuwa, basi tumsupport huyo. Next time akiwa mtu mwingine tutamsupport pia kwa sababu ni Mtanzania. Lakini tuache chuki binafsi, tumsupport Diamond, hakuna kingine.
Chuki binafsi ziondoke.
Kabisa, hakuna kingine. Yani chuki binafsi, wivu. Unajua sisi Watanzania tuna wivu. Ukiona mtu kapata, wewe unataka yani kwa nini kapata yule? Kwa nini mimi sijapata? Yani tuache. Mwijaku anang'ang'ania, oh, zile milioni 500 alizolipishwa Harmonize sio uzalendo, sijui nini na nini. Yaani vitu vingine jamani tuviache. Wakati wanaingia mkataba wale ulikuwepo, au tunasikia tu mambo ya upande mmoja. Wao waliingia mikataba yao, ndio maana alivyotaka kujitoa akamwambia alipe milioni 500. Kama alilipa, basi tuanzie hapo, tusonge mbele na maisha mengine. Yani Harmonize na yeye ilitakiwa amsupport Diamond. Yani ilitakiwa na yeye amsupport. Yeye kama yeye na followers wake wamsupport. Kwa hiyo ndio hivyo.
Wewe unaonaje huu wivu? Wivu unatokana na nini hasa?
Mimi nadhani wivu unatokana, kuna watu mimi ninavyoona kule Instagram, kuna wengine wanaongea vitu kutafuta followers. Lakini moyoni mwao roho zinawasuta. Si unanielewa? Na kuna watu wengine kweli wana chuki. Unaona? Wanaona huyu kwa nini kapata? Unajua hizi biashara mfano hizo za muziki, lazima mtu ujitangaze. Kama hivyo Diamond ananunua vitu vingine vya kujionesha, lazima ajionyeshe. Asipojionyesha tutaona kapoa. Hawa ambao wamepoa sasa hivi tunaona wamepoa, lakini wapo. Inawezekana wako jikoni siku labda na wenyewe watakuja sebleni, si dining, tuone vitu vyao. Lakini Diamond anaonekana kila siku kwa sababu anajionyesha, anafanya vitu vipya, watu wanamuona. Kwa hiyo ndio hivyo.
Diamond alisema kanunua ndege lakini hiyo ndege haijaja, ndio maana yani maadui wanaongezeka, wanampinga na kumkosoa sana.
Unajua shida inakuwaje? Yaani hapo ni kama nilivyokuambia, chuki binafsi na wivu wa mafanikio. Yes, ameonesha. Subiri, labda siku ataionyesha, muda bado. Kwani hivyo vitu vyote alivyofanya Diamond anavionyesha siku hiyo hiyo? Siku na muda wake ukifika ndo anavionyesha. Kwa hiyo tusubiri. Inawezekana siku itafika ataonesha hiyo gari yake. Kwani tunapapara? Kwani tumemnunulia? Sikanunua mwenyewe. Basi tusubiri muda wake mwafaka ataonesha. Tuache chuki. Yaani hapa chuki na wivu.
Mange Kimambi anakuambia Diamond Platnumz huna pesa yoyote, labda yani wewe pesa huna, hata hiyo V8 ambayo unatembelea nayo ishapitwa na wakati, na hiyo ni ya Mjapani, haifiki popote hiyo.
Yaani kwa upande wangu mimi yule ndio unaona hakunaga kitu.
Mange Kimambi.
Hakuna kitu, yani mimi ninavyomuona mimi kama mimi. Yani mimi naonaga comment zake tu kwenye baadhi ya peji za watu. Mimi kama mimi sijamfollow kwa sababu mimi binafsi sionaga kama ana point kwangu inaonifaa. Hata kama nilikuwa natafuta ombea ombea kwa Mange mimi siendagi. Sababu unaona kama naye kama ana chuki fulani hivi, saa nyingine unashindana na watu ambao wamekuzidi kimaisha. Yaani unakuwa unachekesha. Watu wanasoma, yani mimi nakwambia kuna vitu, kuna watu Instagram wanatafuta followers.
Yaani mtu anaamua tu kumcrush mwenzie ili mradi afanye nini? Atengeneze aonekane. Unaona? Ni sasa mimi niende kwenye page ya Diamond nikatukane matusi. Shida yangu nini? Nataka Diamond anijibu ili watu wanifollow wanijue. Ujinga. Yaani ujinga.
Huyu nani huyu?
Huyu nani uanze kupekua page yako afukue makaburi, ujinga kabisa. Nonsense.
Diamond ana kitu gani ambacho kinamfanya anafanya vizuri kwenye game ya muziki kuliko wasanii wengine?
Yaani mimi nadhani Diamond pia tukiachana na yote, Diamond ana kipaji. Yaani ana kipaji kile ambacho Mungu amempa. Umenielewa eh? Yaani mimi nadhani, yani unajua katika jamii kuna watu mmezidiana. Umenielewa? Hata darasani kuna mtu anakuwa wewe una akili, una score B B B. Kuna mwingine hajawahi kuscore B. Yeye ni A A A. Kwa hiyo Diamond yupo kwenye A, wengine wapo kwenye B, unaona B plus hapo, wanashindana hapo. Umenielewa eh? Kwa hiyo Diamond yani ni ana score A, A plus. Tuachane na hao wanao score A plain, A, B plain, B plus hapo. Kwa hiyo hapa kwa Tanzania kuna wasanii wanao score B plus, wanao score B plain na wapo wanao score A plain. Kwa hiyo sasa Diamond ni A plus. Ndio hivyo.
Baada ya Diamond Platnumz kuwa nominated kwenye hizi tuzo, wanazengwe Instagram wanasema kwamba Diamond Platnumz Freemason ndio inakusogeza huko.
Kwa kweli mimi swala la Freemason siwezi kulizungumzia sana kwa sababu sijawahi kuliamini eh. Na naonaga tu huko propaganda za Instagram au saa nyingine unashangaa tu mtu anakutumia message karibu ujiunge Instagram, ujiunge Freemason. Kwa hiyo sijawahi kufuatilia. Kwa hiyo siwezi kulizungumzia sana. Mimi mwenyewe naliogopa. Siwezi kulizungumzia kwa Diamond hilo. Sijui kama kweli anafanya hilo au ni baraka tu Mungu kamshushia, siwezi kujua.
Mtoto wa Mzee Nyange sasa hivi.
Ndio.
Sio mtoto wa Mzee Abduli kule Magomeni.
Mama yake si ndio kasema, yeye ndio anajua babake. Wengine sisi ma followers tu tunasikiliza yale yanayotoka kwa mama. Mama akisema huyu mtoto sio wake, wa fulani ndio huyo huyo.
Lakini huoni Mama Dangote kama alikosea hivi kwa sababu Diamond Platnumz ana miaka 31 hivi. Sasa kutaja kusema kwamba huyu sio baba yako kama alichelewa hivi.
Hilo swala kwa kweli ni gumu. Mimi ni gumu na sijui kwa nini alichelewa, siwezi kulizungumzia sana. Hayo mambo ni ya kifamilia zaidi, siwezi. Mimi tu nilivyosikia pia nilistuka, nikajiuliza maswali mimi kama mimi binafsi ingekuwa ni mimi ingekuwaje basi. Lakini mengine zaidi siwezi kuyazungumzia, ni mambo ya kifamilia zaidi.
Sasa ukiangalia pale ni nani wa kuumia zaidi ama ni nani wa kufaidika zaidi?
Kati ya nani na nani?
Kati ya Diamond, Mzee Abduli na Mama Dangote mwenyewe.
Sasa mama kama anadai Mzee Abdul alikuwa anajua tangu zamani, ilitakiwa psychologically ajipange kwamba huyu mtoto mimi sio wangu. Kwa hiyo hata haya matuzo ninayodai nidai kwa kiasi, nising'ang'anie. Kwa hiyo mengine anayeumia ni nani? Nadhani mzee ameumia zaidi.
Mzee kachomolewa betri.
Kabisa. Kachomolewa ndio. Yaani limezima.
Inatakiwa libustiwe.
Yaani mimi pale sijui kama litapona. Hali ni mbaya.
Sasa unadhani kwamba Diamond hizi tuzo atachukua?
Mimi kwa kweli Diamond ujue ni ana nyota. Ana nyota. Ujue nyota? Diamond ana nyota ya Mungu mengi. Yaani yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Diamond mpaka anafikia followers milioni 90. Anaweza. Kwa nini? Haya mambo bwana hayana mwenyewe. Yaani kuna mtu ambaye alijua mama yake kwa mfano, alimzaa Diamond kamtuza katika matunzo ambayo yeye amepitia na yajua yeye. Diamond kawa star kwa kiasi hiki alichofika. Ni nani ambaye alijua Diamond anaweza akawa star kiasi hiko? Hakuna. Hata mama yake nadhani binafsi anajua kabisa mwanangu sikuwahi kujua kama atafikia hapa. Sikuwahi kujua mimi kama atatembelea hii gari ambayo natembelea mwanangu ameweza kuninunulia au maisha ninayoishi sikuwahi kuyafikiria. Kwa hiyo hata Diamond ana uwezekano akatuza akapata ile tuzo. Anawezekana kabisa. Yaani tusilikatae hilo, tusimkatalie. Ya Mungu ni mengi kwa sababu hakuna ajuae kesho yake. Hata Diamond anaweza kashangaa katika siku ya tuzo akapata yeye.
Diamond amemfanya mama yake kuwa kijana, binti.
Ndio. Kwani wewe unafikiri ukiwa na pesa unazeeka? Uzeeki.
Pesa inang'alisha.
Acha kabisa. Yaani ukiwa na pesa, uzeeki. Utazeeka ndio, lakini sio kwa kasi hiyo. Mwache mama enjoy maisha. Anakula matunda ya mtoto wake. Na alivyomlea kwa shida, sasa hivi ana enjoy, mwache enjoy. Yaani mimi mama simuonei shida. Mama ana enjoy, yani ana enjoy maisha yake. Mwache enjoy.
Mama Dangote.
Ndio maana yake.
Diamond amchukue mwanamke gani kati ya Zari, Tanasha Donna, Wema Sepetu?
Swali kwangu ni Zari.
Zari.
Na Mata ni mkubwa, Zari ndo kwake ndo anafaa.
Yupo hapa kaja juzi.
Jua anatikisa mji. Najua.
Inasemekana Zari amekuja kutafuta tafuta mtoto wa tatu.
Hilo siwezi kulisemea. Hayo mambo private. Hayo siwezi kuyasemea. Lakini Zari mimi naona anafaa. Yaani anafaa 100%.
Zari amefikia kwenye mjengo wa Diamond bwana.
Nasikia lakini sina uhakika.
Wanatafuta mtoto.
Hayo mengine bwana private, siwezi kuyazungumza. Ndio hivyo.
Unapenda waje na mtoto wa kiume ama wa kike? Maana pale kuna Nira, kuna Tifa. Aje sasa wa jinsia gani?
Sasa mimi ninachojua Zari anasema kwamba ana mahusiano mengine.
Kitokea lakini
Unaona eh? Na nimeona kama clip yake moja anasema kwamba alivyokuja huko hata lala kwa Diamond. Sasa huyo mtoto mwingine kama wanamtafutia huko anapofikia ni heri.
Lakini unaona kweli Zari atalala mjini kwenye mahoteli makubwa na wala sio kwa Diamond?
Swali gumu, siwezi jua.
Na watoto wake.
Hilo swali gumu kwa kweli. Haya mengine sasa siwezi kujua kwa sababu sio paparazi. Ningekuwa najua kuyanyemelea, ningesema kweli kalala hapo au hajalala. Lakini kwa hilo hapana.
Sawa, kwa kumalizia malizia labda wale wasanii wa kongwe wanavyoona mafanikio ya mwanamuziki Diamond Platnumz wanaonaje?
Yaani mimi kwa Tanzania hapa naona kama kuna chuki. Kuna chuki sijui kama ni za waziwazi au ni za kujificha, lakini naona kama vile chuki zipo. Wanamwona kama Diamond amefanikiwa, kwa hiyo yani mpaka baadhi ya wanasiasa wakubwa pia nimeona wengine wanaandika, wana tweet vitu vya ambavyo mimi naona yani havifai kama Watanzania. Unaona eh? Mtu aliyekuwa nominated tumsupport ashinde. Lakini nimekuja kuona kama kuna wengine wanaingiza kama kuna siasa fulani, wanaona kwa sababu Diamond anatumika na chama tawala kwenda kufanya matamasha kipindi cha kampeni, sasa wanapitia humo kutaka kumkomesha. Haisaidii. Aliyepata akapata. Mungu yani ambaye Mungu kamwandikia yes ni yes, hata ufanyeje. Yani hiyo binafsi wewe tu unaonekana moyoni mwako unaongea kwa sababu una mandate ya kuongea, lakini at the end Diamond kama ni ndo amechaguliwa na Mungu atashinda, hata uongee nani atashinda.
Neno moja kwa mwanamuziki Diamond Platnumz kwenye harakati zake za muziki ambazo anazifanya.
Mimi namtakia heri, yani azidi kuongeza juhudi, Mwenyezi Mungu ampe afya njema, yani azidi kushine Tanzania na nje ya Tanzania, yani duniani kiujumla. Ni hilo tu.
Akafanya collab mpaka na Chris Brown.
Yani sijui hata nisemeje. Yani kama hata kungekuwa sisi kuna Bill Gates gani kwa afanye naye tu kama inawezekana. Yani mimi namuombeaga heri tu kwa kweli.
Diamond.
Kabisa. Yani sina lingine zaidi ya kumwombea tu heri na maisha marefu, Mungu amepusha na maradhi. Yani ni hicho tu. Yani azidi kushine.
Inaitwa PTVTanzania. Ulishawahi kuiona?
Naiona ndio Instagram huko.
Mambo ni mazuri.
Sio mabaya, ndio kama hivi imetutembelea, tunashukuru.
Sawa sawa.
Karibu.
Sawa sawa. Asante sana.
Haya, asante.
Alikiba kapotea, Alikiba kapotea. Alikiba kapotea.
Who are you? Funga mdomo wako.
Hao machinga mnabisha. Inaitwa Kunenge City limesimama.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.